Ni siku ambayo wapendanao huambatanisha na hisia za mapenzi, hisia ambazo husalia kudhihirishwa kwa njia tofauti za aina yake, kama vile kupewa maua, zawadi, miongoni mwa njia zinginezo. Lakini maadhimisho ya mwaka huu, kuna wale walioamua kufika hapa katika ukumbi wa mkutano wa KICC ambapo waliamua kutoa damu kama mojawapo ya njia ya kuonyesha upendo ili kusaidia wale wanaohitaji damu.
Last month, a friend of mine had her dad in hospital and he needed blood, and then I wanted to donate blood, but I couldn't. So she said we wait for this month, and then last week he passed on. So I thought, let me just do it because give him back. Like, that's something that I really, really wanted to do, and it's very sad that she lost the dad because, yeah. So I wanted, if my blood will help someone out there, then.
Nataka kumake hii ikuwe a Valentine to ule mtu uko nje anahitaji hiyo damu kuni. It's way better than kwenda men's conference or anything.
The thought that you're here to save a life, that your blood may save a life, is amusing to me. So I feel like you should show love by donating blood. Yes.
Kwa mujibu wa msimamizi wa kituo cha kuhifadhi damu Daktari Frida Govedi, shughuli sawia iliendelezwa katika kaunti kadhaa ili kuweza kusaidia kufikia viwango vinavyohitajika vya damu nchini.
We are hoping every week at least we are able to target 5,000 donations across the country. And with that, we should be able to meet our annual requirements, which is about 1 million units of blood every year. Yeah. So far, I would say the turnout has been good for a first event, and especially with competing interests of love and everything coming here. So we've been able to get about 200 units now. Our target was 500. Sorry, and we are hoping at least because the close of the day we'll have gotten at least 400, if not. This event is happening in many counties. About 20 counties are currently doing the same day. Some of them started yesterday. I'm now getting figures coming back. Nakuru, Eldoret has sent in, they targeted about 100.
Huku haya yakijiri katika kaunti ya Turkana, mashabiki wa timu ya mchezo wa kandanda wa timu ya Man U walifika katika hospitali ya rufaa ya Lodwar kuadhimisha siku hii kwa kutoa damu.
Out of every 7 patients that work in a hospital, one of them needs blood. For every pint that is donated today and anywhere in this country, it is going to save 3 lives.
Na katika mtaa wa Kayole, vijana wa mtaa walipata nafasi ya kipekee kuonyeshwa upendo na kundi la kina mama ambao walijitolea kuwapikia na kujumuika nao katika kituo cha polisi cha Kayole.
Tuliamua hata last year tumekuwa tukifanya hivyo hivyo hivyo, na ningeomba hakika wazazi washikilie watoto. Juu wazazi wakijitolea kushikilia watoto hakutakuwa na street children.
Hata hivyo, mzee Jackson Kibor kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambaye amepata umaarufu kutokana na semi za kongamano la utani la wanaume yani Men's Conference, alikuwa na ushauri huu kwa wapendanao hata wanapoadhimisha siku hii.
Penda kila mtu nakaa nyumbani kwake na kuendesha kwake iwe mzuri. Onyesha mama namna ya kufanya kazi yake, we mwenyewe fanya kazi yako. Na hapana kwenda kaa mpaka saa 8 ya usiku wewe unakuja nyumbani. Hiyo ndio kitu mimi nakataza vijana. Wafanya kazi kama naona saa yako inatosha kwenda nyumbani, kwenda nyumbani. Labda kama iko makutano kama hiyo ya mazungumzo ya kuzungumza usiku yote.
Gloria Milimu, K24, Wikendi.